Jumamosi ya tarehe 29 mwezi wa 10, Fally Ipupa ameweka historia kule Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mara ya kwanza yeye amekuwa msanii ambaye ameujaza uwanja wa mpira mkubwa kabisa nchini humo uitwao The Stade des Martyrs de la Pentecote, au kwa Kiingereza wanasema Martyrs of the Pentecost Stadium, unaweza ukaita Stade des Martyrs, au zamani ukijulikana kama Stade Kamanyola, uwanja mkubwa kabisa wa taifa wa nchini DRC Kinshasa, ambao unachukua watu 80,000 mpaka 100,000. 80,000 kwa international matches, alafu 100,000 kwa national matches. Lakini kwa mujibu wa page moja ya Instagram ambayo hii imekuwa ikiandika story za Fally Ipupa, hizi fan page hizi, ni kwamba hii concert yake Fally Ipupa katika uwanja huu imechukua watu 120,000. Kwa hiyo ameweka historia kwa mara ya kwanza msanii wa Kongo kuujaza uwanja huu. And mind you, sio bure. Nimeona hapa kiingilio kilikuwa ni franc 250 kwa Kifaransa kidogo kinaleta shida. Grandes terrain. Nimejaribu kuangalia translation ya Kiingereza, haija make sense sana, lakini nahisi labda seats za kawaida au something. Halafu VIP wameandika $100. Kwa hiyo haikuwa show ya bure. Sasa ameweka historia na ulinzi ulikuwa ni mkubwa sana kutokana na jinsi ambavyo watu walikuwa wanatarajiwa kuingia katika show hii. Na yeye mwenyewe alikuwa anajiamini kwamba hii show itavunja rekodi, na kweli imekuwa hivyo. Sababu huu hapa ni uwanja mkubwa kama vile kwa Mkapa pale, alafu ujaze kote pamoja na katikati pale watu wajae. Kwa hiyo imekuwa ni show kubwa sana, na hii imeweka historia ya Kongo, yeye kuwa msanii wa kwanza local artist kuweza kujaza uwanja huo kwa kiingilio. Na hii show ilikuwa na wadhamini wengi sana. Yaani ukiangalia poster hapa, wadhamini kina Vodacom, sijui Class hizi bia na nini nini, wadhamini kama 15 18 hivi. So you can imagine ameingiza pesa kiasi gani kwa ajili ya show hii. Hizi hapa ni video ambazo kama unaziona hapa zinaonesha historia hii ambayo Fally Ipupa ameiweka katika siku hii kubwa kabisa katika uwanja huo wa Stade des Martyrs huko Kinshasa.
D'Angola. Amoni mondoki ndelita nakufa natika ye. Tout le monde. 1, 2, 3. Bolingo. Adi Longole, Nati Longole, Tantine Sarasa, Papa Mopasula,